Wanapata hasara. Wananchi wa Chato wanapiga kazi kweli, maeneo makubwa ya kulima, lakini mavuno kidogo. Usimamizi ndio ulikuwa unakosa. Kwa hiyo tumewapata sasa waheshimiwa madiwani, usimamizi lazima uongezeke. Kila diwani lazima awe bingwa kwenye kilimo na akasimamie bila ajizi.
Ni mkuu wa wilaya ya Chato Shabani Ntarambe akizungumza katika baraza la upishaji madiwani, akisisitiza uhimizaji wa kilimo, ufugaji bora na uvuvi salama ambao utasaidia ustawishaji wa viwanda. Pamoja na umuhimu wa viwanda kwa uchumi wa maisha bora ya jamii, sekta ya viwanda Tanzania ina safari ndefu ya kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa, kwani sekta hii imekuwa ikikua kwa asilimia 9, kiwango ambacho ni kidogo.
BCU, kiwanda cha kusindika nyuzi, kusindika pamba kinafufuliwa cha BCU hapa Chato. Kwa hiyo kilimo chetu lazima kifocus kwenye hiyo ili kuwe na malighafi ya kutosha kwa ajili ya jineri ya Chato, kwa ajili ya kiwanda cha pamba cha Mwanza kinachowekwa pale. Ni lazima kilimo chetu kilenge kwenye kulima kwa tija. Wananchi tumegombana nao, tumefanya tarafa zote mikutano na wataalamu na viongozi kwamba haiwezekani tukakubali kuendelea kupata hasara.
Ili kwenda sambamba na viwanda, ni lazima kuhakikisha wakulima, wafugaji na wavuvi wanawekewa misingi bora ili kuwe na tija ya kuleta mabadiliko.
Bado kuna changamoto kwa sababu kilimo cha Chato tunategemea kulima kwa kutumia mikono na ng'ombe na majembe ya ng'ombe, lakini pia hatuna matrekta.
Kusema kweli ni duni kwa sababu tunapaswa tuende na sayansi na teknolojia tayari tulionayo kwa sasa, inabidi kubadilika kuendana katika tuende na karne ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ina maana hata utaratibu wa kilimo tunachokitumia kwa sasa, jembe la mkono, inabidi tubadilike kwa ajili ya kujikwamua katika swala ya kiuchumi.
Na vile vile uvuvi ndio pato letu kubwa. Tutaboresha uvuvi, tutajitahidi tunapata mikopo ya nyavu za bei ndogo na wananchi, ili watokane na hali ile waliokuwa wameizoea ya kuvua nyavu ndogo, ili wavue nyavu endelevu.
Serikali pia imetaka kuangalia namna ya kuwakopesha wananchi wanaojishughulisha na shughuli za kukuza uchumi.
Mimi ninafikiri kwa swala zima la kilimo, moja kabisa inatakiwa serikali iangalie swala zima la pembejeo. Pembejeo ziwafikie wananchi kwa wakati, kwa muda mwafaka, ili waendane na misimu ya kilimo. Lakini vile vile ikiwezekana wapewe hata mikopo. Kwa hiyo serikali ikijipanga juu ya hilo, wakulima wakapata mikopo, tayari itawawezesha kuboresha kilimo chao na kuzingatia kilimo cha kisasa.
Pamoja na hayo, wilaya ina mpango pia kuanzisha kiwanda cha ngozi pamoja na karatasi.